Karibu Tuzo Online.
Michuano ya Azam Federation kuna kikombe cha miguu ya kuku kule Zanzibar. Kwa huyu mtani hajanikimbia bado. Kwa hii game yani season part 1 imeisha sare sare. Kwa unaona yeye mwenyewe kwanza kale kawimbo anakosemaga kwamba waamini macho yao, na mimi namrudishia, wanakodoa macho,
Wanaongea kwa mpira gani?
bado, yani bado amekodoa macho, hawaamini. Kwa hiyo Mgunda mpaka sasa tunatakiwa atushukuru sisi, maana huyu Mgunda tungemkunguta leo, kwa sababu ukimwangalia huyu Mgunda kwenye mkataba ule ambao anaitumikia hii timu ya Mudi, ila hakuna hata katibu wa tawi alosaini.
Wewe
Ana, yani kile kama chama cha vikoba alikopa kutoka Tanga amekuja kuisaidia hii timu ya Mudi.
Huku tunatembea.
Kwa unaona jinsi gani kwamba ningemkunguta kidogo. Walimwambia ukimfunga Yanga
Kwani wewe mwenye mkataba, mbona
Ndio.
tunakumalizia mkataba, lakini sasa kama ningemkunguta
hakusaidii chochote?
Ndio.
ina maana kibarua kilikuwa kishaisha, angerudi Tanga.
Mgunda hana chochote. Haya, Mgunda hana
Sio Nabi ndo kalinda kibarua chake, sio Nabi ndo kalinda kibarua chake.
Unaona baba, Nabi ana mkataba wa miaka miwili. Nabi ana mkataba wa Dar es Salaam Yanga Africa kuitumikia ndani ya miaka miwili, na hiyo yote imesainiwa na rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na katibu mkuu wa Yanga.
Asante. Kazi anayofanya hatuioni. Kazi anayofanya hatuioni.
Muulize Mgunda hicho kibarua chake kasaini nani?
Hatuoni kazi ya Nabi. Kazi ya Nabi hatuioni sisi.
Hakuna alichosaini, hamna losaini, hata katibu wa tawi hakuna losaini. Kwa unaona jinsi gani kwamba tumenusuru kibarua chake. Eh bwana, tumwache kwanza enda kazurule huko kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini nakwambia hafiki kokote, wanaenda kumkunguta ndani na nje.
Ndio.
Baba akirudi na pointi 6 hapa Simbilisi, kila mwana Simbilisi tukikutana tena hapa anidai 20,000 20,000 mimi. Hey!
Wanasema kwenye mchezo wa tatu hamjaonja radha ya ushindi Yanga.
Kwenye mchezo wa ligi kuu au wa ligi kuu?
Watatu klabu bingwa miwili, ligi kuu mmoja.
Sasa huko anakonipigia kelele, muulize kwanza ile timu aliyokutana nayo, wala ni EF tofauti, ni EF ilochangamka, wala ni EF alocha.
Ile sio Zalani. Ile sio Zalani.
Sasa huyo Pili alikuwa anampigia upatu, alikuwa anashinda kule kwenye klabu bingwa.
Ile sio Zalani. Umekutana na kibonde pale wewe.
Sasa muulize huyo leo Pili alikuwepo uwanjani au hakuwepo uwanjani?
Mimi nakwambia hata tarehe 2 hautoki. Tarehe 2 Mkapa hutoki.
Mbona tulikuwa tunamwona anazurura tu uwanjani?
Tarehe 2
Huyo Pili yuko wapi sasa? Yuko wapi? Dani Mayele, Mayele ameweka viporo.
Mayele ameshakufa kisaikolojia.
Hebu muulize Pili lini amenifunga?
Kuanzia alipotoka Sudani ameshakufa.
Pili lini amenifunga Pili? Lini amenifunga Pili? Lakini Mayele juzi juzi tu, hata miezi mitano haijaisha, tumetoka kumkunguta juzi juzi tu hapa. Sasa huyo Pili amenifunga lini? Lini amenifunga mimi Pili lini?
Wanasema hivi akiwepo Inonga pamoja na Onyango, Mayele hana nafasi ya kutetema. Kama unawaelewa hivi?
Ile ni geti kubwa.
Baba, hivi mimi sizungumzi Kihehe hapa. Mimi nazungumza Kiswahili. Nimekwambia sisi wananchi tuna huruma. Tumeangalia mkataba wa Mgunda haujasainiwa hata na katibu wa tawi. Yupo pale kama vikoba. Kwa unafikiri ningemkunguta ingekuwa hali gani ndugu yangu? Mbona nielewe Kiswahili changu ndugu yangu? Nimetoka kwambia sasa hivi hapa.
Wewe muulize swali.
Wewe unafikiri ningemkunguta unafikiri kungekuwa kuna hali gani?
Wewe muulize swali. Nani
Bwana, nimekwambia sisi wananchi tuna huruma. Alafu huyu kumbuka ni mtoto wetu. Ili toto dogo tu. Hata bado linabugua kamasi napeleka huku.
haiwezekani. Mimi ningekuwa ni mtoto.
Sasa ndugu yangu, mimi ni faza katika nchi hii. Unaona? Sasa ningemkunguta hivi kibarua cha Mgunda kingekuwa hali gani mpaka sasa hivi?
Mimi namuuliza swali mtani. Mtani mimi namuuliza swali moja moja tu.
Kwa sababu amekuja kwa kukopa kutoka vikoba. Kwanza ndugu yangu, ile goli la Aziz Ki tuongozane sasa hivi mimi na wewe twende benki. Ukionyesha lile goli peke yake, uhitaji hata kutaja majina yako, napata mkopo moja kwa moja. Sasa wewe uje uniletee mimi goli mimi. Lile goli alofunga huyu. Papatu papatu tu mimi nimeona nyavu zinatikisika tu pale.
Hivi wewe ingekuwa sio Kayoko akupe faulu, ulikuwa nafasi ya kufunga Simba?
Ndugu yangu, unajua mpaka unajua siku zote unapocheza na professional, unapocheza na professional na unapocheza na mkulima vitu viwili tofauti.
Nyie hamna lolote, nyie hamna lolote.
Unaona? Mimi huyu kacheza na mimi professional.
Nyie hamna lolote nyie. Mjifunze kwa
Africans mwenyewe na mwenye timu yake.
Kwanza jambo la moja tunataka tuelewane, huu ni mpira na ametokea matokeo. Tulisema leo tutashinda goli 1-0, lakini baadaye ikatokea vile.
Ndio Juma Mgunda hiyo.
Nataka mjifunze kitu kimoja.
Ndio Juma Mgunda hiyo.
Nataka mjifunze kitu kimoja. Hawa ndugu zetu leo wamedondoka dondoka kama watoto wa kike. Yaani kama Waarabu. Muda wote wamedondoka. Tumewatanguza baskeli ya miti, tukasawazisha kama kaida yetu, tunataka tuingize chuma cha pili, wanajidondosha. Katika hatua ya makundi wakienda namna hii, Hawa wanakuja kuosha vyombo na tano tano zinajirudia. Umeelewa sijui? Mimi niwaambie msimu huu Simba anatakiwa kasajili aona timu. Wanashangilia sare, sisi tunashangilia sare kwa Simba. Kwa maana yake sisi Simba anashangilia sare kwetu sisi Simba umenipata? Sisi nataka nikwambie kitu kimoja. Leo raundi ya kwanza umepata sare. Raundi ya pili nitakushughulikia mzee baba. Usimuelewa? Mimi ndo Aziz Ki, Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Huwezi kufanisha na takataka kama Chama. Chama anatakiwa jifunze zaidi ya mara 1000 wa Aziz Ki. Umeona alipopiga ile kevu? Umeona chukua mpira chukua, umenipata? Ile ni takataka, hajacheza vizuri katika msimu huu. Na sisi tunaendelea katika mpira nchi hii. Na bado tunataka tuambie, sisi ndio bingwa mtarajia. Rekodi yetu ya unbeaten mechi 43 imeendelea. Tutamaliza mechi mpaka 50, tuvunje rekodi ya Real Madrid. Sisi tutakuwa ni bingwa mzee baba. Hapo vipi? Hapo sawa. Mgunda. Hawa Simba ndio mara ya kwanza ameenda Tanga. Tanga kuna vitu vitatu mzee baba, si ndio? Kwanza Tanga kuna mapenzi, si ndio? Tanga jamwambie kuna ngoma. Alafu Tanga kuna ushoga, si ndio? Najua
Kwanza enda kazurule huko kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini nakwambia hafiki kokote, wanaenda kumkunguta ndani na nje. Baba akirudi na pointi 6 hapa Simbilisi, kila mwana Simbilisi tukikutana tena hapa anidai 20,000 20,000 mimi. Hey!
Wanasema kwenye mchezo wa tatu hamjaonja radha ya ushindi Yanga.
Kwenye mchezo wa ligi kuu au wa ligi kuu?
wa tatu Klabu bingwa miwili, ligi kuu mmoja.
Sasa huko anakonipigia kelele, muulize kwanza ile timu aliyokutana nayo. Wala ni EF tofauti, ni EF ilochangamka.
Ile sio Zalani.
Wala ni EF alocha.
Hiyo sio Zalani.
Sasa huyo Pili alikuwa anampigia upatu, alikuwa anashinda kule kwenye klabu bingwa.
Ile sio Zalani. Umekutana na kibonde pale wewe.
Sasa muulize huyo leo Pili alikuwepo uwanjani au hakuwepo uwanjani?
Mimi nakwambia hata tarehe 2 hautoki. Tarehe 2 Mkapa hutoki.
Mbona tulikuwa tunamwona anazurura tu uwanjani?
Tarehe 2
Huyo Pili yuko wapi sasa? Yuko wapi? Dani Mayele. Mayele ameweka viporo.
Mayele ameshakufa kisaikolojia.
Hebu muulize Pili lini amenifunga?
Kuanzia alipotoka Sudani ameshakufa.
Pili lini amenifunga Pili? Lini amenifunga Pili? Lakini Mayele juzi juzi tu, hata miezi 5 haijaisha, tumetoka kumkunguta juzi juzi tu hapa. Sasa huyo Pili amenifunga lini? Lini amenifunga mimi Pili lini?
Wanasema hivi akiwepo Inonga pamoja na Onyango, Mayele hana nafasi ya kutetema. Kama unawaelewa hivi?
Ile ni geti kubwa.
Baba, hivi mimi sizungumzi Kihehe hapa. Mimi nazungumza Kiswahili. Nimekwambia sisi wananchi tuna huruma. Tumeangalia mkataba wa Mgunda haujasainiwa hata na katibu wa tawi. Yupo pale kama vikoba. Kwa unafikiri ningemkunguta ingekuwa hali gani ndugu yangu? Mbona nielewe Kiswahili changu ndugu yangu? Nimetoka kwambia sasa hivi hapa.
Wewe muulize swali.
Wewe unafikiri ningemkunguta unafikiri kungekuwa kuna hali gani?
Wewe muulize swali. Nana
Bwana, nimekwambia sisi wananchi tuna huruma. Alafu huyu kumbuka ni mtoto wetu. Ili toto dogo tu. Hata bado linabugua kamati napeleka huku.
haiwezekani. Mimi ningekuwa ni mtoto.
Sasa ndugu yangu, mimi ni faza katika nchi hii. Unaona? Sasa ningemkunguta hivi kibarua cha Mgunda kingekuwa hali gani mpaka sasa hivi?
Mimi namuuliza swali mtani. Mtani mimi namuuliza swali moja moja tu.
Kwa sababu amekuja kwa kukopa kutoka vikoba.
Goli la Aziz Ki.
Kwanza ndugu yangu, ile goli la Aziz Ki, tuongozane sasa hivi mimi na wewe, twende benki. Ukionyesha lile goli peke yake, uhitaji hata kutaja majina yako, napata mkopo moja kwa moja. Sasa wewe uje uniletee mimi goli mimi. Lile goli alofunga huyu. Papatu papatu tu mimi nimeona nyavu zinatikisika tu pale.
Hivi wewe ingekuwa sio Kayoko akupe faulu, ulikuwa nafasi ya kufunga Simba?
Sikulielewa hata sikulielewa. Hebu nenda.
Ndugu yangu, unajua mpaka unajua siku zote unapocheza na professional, unapocheza na professional na unapocheza na mkulima vitu viwili tofauti.
Nyie hamna lolote, nyie hamna lolote.
Unaona? Mimi na huyu kacheza na mimi professional.
Nyie hamna lolote nyie. Mjifunze.